Shukuru sana. Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika leo hapa na kuzungumza nanyi. Lakini kubwa nianze kuwaomba radhi kwa kuchelewa kufika. Tulikuwa na majukumu mengine ndio maana tukachelewa kufika. Kwa hiyo naombeni radhi. Kingine kikubwa ambacho kuzungumza leo si kwa kirefu sana, lakini kwa ufupi naamini nitaeleweka, ni juu ya mchezo wetu wa kesho. Ni mchezo muhimu sana, mchezo wa kutoa matokeo na mustakabali wetu kwa ujumla, jinsi gani tutashiriki katika kung'ang'ania kinyang'anyiro cha kwenda Katari. Kwa hiyo kubwa nitazungumzia kidogo tu jinsi tulivyojitayarisha kiufundi hasa. Na lingine kidogo nitazungumzia juu ya Tanzania ambalo sitaki kuzungumza sana kwa sababu najua tayari automatically liko vizuri sasa hivi juu ya uzalendo. Tukianza na swala letu la ufundi, niwahakikishie kwamba tuko vizuri. Mapungufu ambayo yalionekana katika mchezo wetu uliopita tumeyafanyia kazi, na mazuri ambayo yalionekana tumeyafanyia kazi kuongeza ili yawe bora zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba vijana wako tayari na wako vizuri kuhakikisha kwamba tunakidhi matarajio ya Watanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo kiufundi tuko vizuri, cha msingi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu vijana hawa usiku wa leo alale salama, amke salama, na kesho wakatimize wajibu wao, na kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutafanya vizuri. Swala la pili ni uzalendo. Sasa hivi wala sina shaka. Tumekwenda Burundi juzi, tumeona Watanzania walivyokuja kutoka mikoa ambayo iko pembezoni na Burundi kwa utashi mkubwa wa kuja kuishangilia timu yao. Sasa ningeomba sasa uzalendo huu ambao walionyesha wenzetu ambao walikuwa hawana uwezo wa kuja Dar es Salaam, lakini wana uwezo wa kuja Burundi na wakafanya, basi wale wote ambao wana uwezo ule wakifika pale uwanja kwa Mzee Mkapa, basi tujitokeze kwa wingi, tuwape support vijana wetu, kwa sababu wanaamini kabisa sasa hivi mko bega, bega kwa bega nao. Ninaamini kabisa ujio wenu na hamasa yenu mtaendelea kuionyesha pale itazidi kuwatia nguvu hawa vijana wetu kufanya vizuri.